Hatimaye Hamisa Mobetto amerudi Tanzania baada ya kukaa nje zaidi ya wiki moja. Alienda China na dhumuni la kwenda China this time ilikuwa ni yeye kwenda kumsalimia mume wake na mpenzi wake, na hili ni jambo ambalo limeshangaza Watanzania wengi sana, kwa sababu Hamisa sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye kila kukicha lazima aongelewe. Kwanza kabisa aliongelewa ile zawadi ambayo amenunuliwa gari ya zaidi ya shilingi milioni 300 za Kitanzania, na baadaye kidogo tu Hamisa akaondoka Tanzania akaenda China, na ameenda China kule akavishwa pete. Inasemekana kwamba Hamisa alipofika pale amevishwa pete, lakini pia ametambulishwa kwa ndugu pamoja na jamaa wa ndugu pamoja na marafiki wa huyu jamaa ambaye anaitwa Kevin. Hivyo watu wengi sana wanampongeza Hamisa kwa sababu ni jambo zuri kabisa, na huyu jamaa inaonekana kwamba yuko serious sana na Hamisa, na muda wote anaweza akafunga ndoa na Hamisa Mobetto. Unajua sisi wa Tanzania tulihisi kwamba Hamisa pengine ameshafunga ndoa na huyu jamaa kwa sababu ya ile sherehe ambayo Hamisa aliandaliwa siku ya pili tu alipofika pale China. Kuna sherehe ambayo Hamisa aliita marafiki zake, lakini pia huyu jamaa aliita marafiki zake, wakakaa pale wakanywa vizuri kabisa. Watu wengi tukahisi kwamba ni sherehe ya ndoa, lakini kumbe bado harusi ya Hamisa tuisubiri, lakini harusi yake pengine inaweza ikafungwa hivi karibuni kwa sababu mipango pamoja na mikakati ya Kevin inaonekana yuko serious na Hamisa, na inaonekana hana lengo la kumchezea Hamisa Mobetto. Hivyo Hamisa baada ya kukaa huko zaidi ya wiki moja, sasa ni muda sahihi kabisa wa kurudi Tanzania, na ameingia alfajiri ya leo. Kuna video mbalimbali ambazo zinamuonesha Hamisa akishuka airport pale, amefika nyumbani kwake pale, amemkuta mtoto wake wa kike huyu anaitwa Fantasy akiwa anamsubiria kwa hamu kabisa. Anashuka ngazi pale, anamkimbilia, anasema mama, nimekumisi na vitu kama hivyo. Hilo ni jambo zuri sana, ila mimi na wewe tusubiri kuona kwamba ndoa ya Hamisa inakuwa lini. Hilo ndio jambo ambalo Watanzania wengi sana tunasubiri kwa hamu kabisa kuona kwamba Hamisa anafunga ndoa lini na Kevin. Unajua ndani ya mwaka huu Hamisa tunaweza tukasema kwamba ni mwaka wa baraka sana kwake. Kuanzia mwezi wa kwanza amekuwa akishuhudia vitu vingi sana vizuri kwake, na sisi pia tunazidi kumwombea kwamba mwaka huu uweze ukaisha vizuri zaidi kwake, na pengine kama itawezekana basi akafunga ndoa moja kwa moja aweze kuanza kuishi maisha ya pamoja na Kevin, kwa sababu ni jambo ambalo watu wengi tunalitamani kuona kwamba sasa hivi Hamisa atulie na aweze kuishi na Kevin nyumba moja. Hilo ndio jambo ambalo limetokea leo, na tunashukuru kuona kwamba Hamisa amerudi salama, kila kitu kipo safi. Basi tukutane hapo chini na uweze ukaandika komenti yako kuhusu Hamisa kurudi Tanzania. Nikushukuru sana. Mtangazaji naitwa Hansi David HD.